Raundi hii wamenasa, raundi hii wamedata, wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Bwana, mimi naitwa Beka Title hapa, msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.
Sasa mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa yani?
Kabisa.
Okay. Hem, tuzungumzie hii kitu ambayo umeifanya leo. Kwanza hongera sana.
Asante sana sana.
Hongera sana, ni movement ambayo wanawake wengi wangewishi hivyo kwa ajili tu ya mwendelezo wa maisha yao hapo baadaye. Lakini sasa ungetupitisha kidogo hata at least gharama nini nini, mtu hata akijua akitaka kuanza yeye unajua naye ajipange vipi. Kitu ni kubwa sana.
Haijatumia gharama kubwa. Unajua mimi sipendi kuwatisha watu kuwa na uthubutu eh. Nikisema milioni 60, mtu ambaye mwenye milioni 1 anasema, "Hey, mimi na milioni 1 yangu."
No. Kila kitu kinawezekana kwa kiasi gani, lakini kwa hii hapa ni shilingi ngapi ilikuwa?
Kwa hii samahani, siwezi kusema na watu watanisamee bure, ila nimetumia pesa ndogo tu ambayo
Kama milioni 30 fulani hivi, lakini ama ifiki huko.
hamna.
Inafika lakini 30 fulani.
Hamna, haijafika.
Haifiki.
Yes. Kama milioni 20.
Kama milioni 20 hivi.
Pamoja na kulaunch kama milioni 25.
Gharama sasa itakuwaje? Huduma yako itakuwa ama ni kawaida tu kama wengine?
Huduma yangu ni kawaida, kwa simple makeup ni 35,000, full makeup ni 50,000, na kwa bibi harusi ni 200,000, ila bibi harusi na matron wake 250,000.
Leo watu wangetegemea kwamba bwana mzee angekuwepo, shemeji nini. Lakini sasa mwamba hayupo, nini kimetokea hii?
Hata mimi kipindi nasikia najua kwa hata kuwepo nilikuwa shock kidogo, lakini ninachoamini mume wangu ni mpambanaji. Kazi yake ndio imemfanya asiwepo, na hiyo yote ni kwa sababu anajituma sana. You know, mimi mpaka nimeamua kuolewa na yule mwanaume wangu ni kwa sababu yani nimemwona ni mwanaume ambaye he deserve kuwa na mimi, na mimi nimeona I deserve kuwa na yule mwanaume.
Kabla tujazungumza hapa kwenye mambo ya ndoa nini, pia tungetaka kuyajua zaidi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hii ni tofauti kabisa huduma zake zitakavyotoka na saluni nyingine watu walizozoea.
yeah, ni tofauti kwa sababu utakuwa unahudumiwa ukitaka chai, ukitaka non alcohol, ukitaka alcohol.
Wakati unasubiri huku unagonga vitu kwanza hivi. Au watu wakimaliza
Yes, unajua kuna wapenzi, yes. Unajua kuna wapenzi wengine wanapenda wanaweza mtu mfano kama bibi harusi anakuja hapa yuko emotional na haraka sijui nini, lakini unaweza ukamshtua na ka shot kidogo.
kidogo hivi akatulia. Mnyama hivi fulani yani. Sasa wewe ni mtu mnyama.
Yes. Yeah, as long as nataka watu wateja wangu wa enjoy, wa feel kama wapo nyumbani. Unajua mtu akiwa nyumbani kwake anaweza akaagiza nataka soda, nataka sijui nini, nataka nini, kwa ukiwa hapa, yani just be free.
Nini alikwambia leo mume wako kwamba hayupo hapa? Amekupa ujumbe gani?
Kanipa ujumbe mzito ambao umenifanya nione yeye kutokuwepo pia okay babe, I love you. Aya babe. Imenifanya nione like angekuwepo ingekuwa kama hivi.
Balaa hivi.
Ya ingekuwa balaa, lakini kwa ujumbe wake umenifanya mimi kuwa hayupo nime feel happy, na hata angekuwepo ninge feel more happy, but all in all I'm happy.
Nakubali unyama wako. Watu wanahoji aina wageni ambao umewaleta hapa sasa. Mbona kuna wanaume nusu wanawake hivi wengi wamejaa hapa, inakuwaje?
Wanawake kwa sababu wanawake ndo watu ambao wanahusika sana na hichi kitu.
Sawa, wale wanaume nusu wanawake wale kati kwa kati, utakuwa umenielewa. Vidole juu fulani wapo kibao hapa.
Hivi wapo?
Au ujifanye hujaona.
Sijawajua.
Watu wa karibu kabisa waliotoa huduma zile mbalimbali.
Sidhani.
Kwa nini imekuwa hivyo?
I don't know. Mimi sijawaona.
Una ukaribu nao sana ama ni nini?
No, like, I mean like sijawaona, ila mimi nampenda mtu yoyote.
Au hujawastukia kama ni watu wa aina fulani?
I think so. Mwashtuke. Mwashtukiaje?
Watoto mchele kabisa wanaonekana.
Mchele? Wapi? Hamna bwana.
Hiyo haikuleta shida sana kwamba watu fulani na fulani hata kama hujawalika lakini wamekuja, umeona italeta tafsiri tofauti.
No. My friend, I'm so happy. Very, very happy kwa sababu imekuwa vile ambavyo nilitegemea. Na imekuwa na watu wengi tena especially wanawake ambao nilihisi watakuja wachache, lakini
Kumbe pia ulitegemea wengine kutokea watu wa aina tofauti.
yeah, nilitegemea kwa sababu niliamini kuwa rafiki atakuja na rafiki yake. Yes.
Okay. Umesema ni mpambanaji Lukamba, eh? Ndio maana hata ndo umekubali hivyo kuoana naye. Au vipi bana? Na hiyo ulikuwa unajua kabisa kwamba yule ni mume wa mtu. Wanawake wengine wasingependa kuolewa kama mke wa pili hivi, lakini wewe umejitoa. Na pengine watu wanatafsiri kumbe yule dada ndo alikuwa analeta chokochoko, anajua mume wa mtu, lakini zile kuiba nini nini, au maisha yao yalikuwaje kabla hujaamua kufunga pingu rasmi?
Mimi na Luke hatujawahi kumcheat mtu.
Eh?
Yes.
Kufunga ndoa ina maana sio kucheat.
So before
Kwa hiyo hapo katikati hamna michezo yote baba na mama iliyochezeka, michezo mibaya nini?
haijafanyika mpaka baada ya ndoa. Trust me.
Mnyamwezi kweli atakubali hizo gharama?
No. My dear, trust me. Yeah.
Kwako haikuwa ngumu sana kuwa mke wa pili? Na wewe haukuwahi kuolewa pengine huko?
Haikuwa ngumu. No, sijawahi kabisa. Na haikuwa ngumu kwa sababu mume wangu ananipenda, ananionyesha mapenzi mazuri. Kipindi toka, unajua kwa mara ya kwanza unaweza ukahisi mtu ana act, lakini hajawahi kubadilika. You see, nilikuwa nakata keki, he was crying. I was like, babe, don't worry, I'm here. I'm hustle, you have to hustle as well. Yuko kazini na mimi niko kazini. Yani I can feel like, you know, yeah.
Fresh yani. Sasa wewe mnyama sana. Sasa yule mke mwenzako anakuwa mahusiano ni fresh ama kama wanakuwa hivyo fulani hivi? Na mwamba anapangaje hizo zamu zake leo kwake siku mbili tatu ama nini? Maana hizo ungeweza hizo umeyataka shosti.
Anajua wajibu wake. Mimi nimeingia kwenye mahusiano ambayo nilikuwa siwezi kuwepo na mume wangu siku nzima. Kwa hiyo mimi nilishazoea. Ila sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye nahitaji uwepo wake like 24 hours.
Sasa hivi itakuwaje kwamba leo kwako kesho kwake, si ndio?
Nitaelewa kidogo kidogo, ila bado sijazoea.
Sisi
Uhusiano na mke mwingine yule fresh ama kuna matatizo? Maana hiyo kama sije katafsiri mbona imekuja hivi, yeye amekuja amefunguliwa saluni nini yule kule hakuna hivyo. Yeye imekuwaje?
Mimi nilijiongeza.
Wewe umejiongeza.
Cha msingi kujiongeza. Najua ukiwa kama anafanya kazi, he's getting money.
Yes.
Lakini hakuwahi kuwaza like ni invest wapi. Kwa baada ya kukutana mimi nikamshauri, let's do this.
Kwa hiyo Lukamba kuna mkono wake wa kutosha.
Of course, 90%. Mi 10 tu ambao nilikuwa nakuja ofisini, nampa ideas. Wait, naomba nikampokee shishi afu tunaendelea.
Bwana shukrani unatisha mnyama sisi pamoja sana.
Tunakusubiri basi.
Sawa. Thank you. I love you.
Huyo ndo Cecy, mke wa Official Lukamba, mpiga picha wa Diamond Platnumz.
Tulikuwa tumeishia katikati, tumeenda kupokea wageni. Naona umepata wageni wengi sana.
Ndio.
Kitu gani ambacho unajivunia? Maana naona wamekuja watu wengi ambao wamekuja kuunga mkono.
Najivunia kwa sababu watu wananipenda kama ulivyoona watu wamekuwa nyomi ile ile ile. So pia najivunia kwa sababu nimeweza kukamilisha ndoto yangu, kitu ambacho nilikuwa na suffer nacho. Kwa hiyo yeah. Pia nimeweza kumfanya mume wangu kuwa proud of me because of me.
Ya, kulikuwa kuna mengi tumezungumza, lakini yakawa yanazungumza mambo ya wewe kuwa mke wa pili na nini. Ni maswali ambayo unapenda kuyasikia ama yanakukera kidogo ukisikia hata yanaongelewa mitandaoni au ukiulizwa?
Aya, ni kweli kwa sababu ni uhalisia. Mnajua kama mtu mweusi kwamba wewe mweusi hataki kuchukia kwa sababu ndo uhalisia. Kwa hiyo na mimi pia mtu akiniambia huwa sipendagi sana aniambie kwa sababu najua, yani you don't have to tell me. So yeah.
Kuna ugomvi wewe na mke mwenzio ama ni nini chanzo hasa kama ni ugomvi?
I'm not ugomvi. We are okay. We are cool.
Na zile mivutano ambazo zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii ni mitandao tu ama ni marafiki zenu au inakuwaje?
No, sina rafiki ambaye anaweza akafanya mvutano wowote mtandaoni. Ni mambo tu ya kimtandao. Waga anafanya mimi au watu wengine.
Whatever.
Okay, so I mean ni watu tu wa mitandaoni ambao wanaamua kufanya labda na my baby. Hey babe. You see? Yani jinsi gani napendwa.
Oya. Niko hapa mwanangu.
Babe, can you talk a little bit?
Mtumbadi, mtumbadi. Nimevamia. Hata noma, nawakilisha. Haya. Ile kuna gari ulikuja nayo kwenye siku ya Zuchu ile. Ni Range?
Yes.
Hebu tuambie siri ya Range, maana inasemekana ni la mzungu lile au
Mzungu, mzungu jamani, mzungu ndo nani? Ile ni gari ya my dad. Yes, alituma mtu anilete pale. So yeah, tupishe maswali ndugu yangu.
Raundi hii wamenasa, raundi hii Wamedata wanafiki wazushi, sina muda spigi nao story. Eh bwana, mimi naitwa Beka Title pa msanii wa Bongo Flava kutoka East Africa, Tanzania. Naangalia PTV, burudani zote zinapatikana PTV. Eh bwana, usisahau kusubscribe hii PTV, muhimu sana. Habari zote ziko hapa mji mzima, wasanii nini kama hivi. We take over like never before. Yeah.